Hapa kuna jambo moja tolea tambihi kidogo katika swala la kutembelea wagonjwa. Watu kwa sababu wana hirsi ya kupata kheri katika kutembelea wagonjwa, waenda hospitali kule, wengine huchukua na vikundi vikundi, magurupu ya watu kwenda kutembelea wagonjwa. Mambo mengi sana huwa yanakosewa katika adabu za kumtembelea mgonjwa, madua ya pamoja, makelele, watu wako hospitali, kila mmoja na anavyoumwa, watu kulazimishwa katika kuitikia dua. Hapa chungwi mipaka mingi sana katika hayo nayo na hayo nayo hayako sawa. Pale unapokusudia kuiendea kheri, ipitie katika mlango wake, isome ile kheri unataka kuiendea ikoje, kwa sababu katika mlango huu ni mlango muhimu katika Uislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha adabu za kumtembelea mgonjwa. Watakiwa ufanye vipi, useme nini, ukae vipi kwa huyo mgonjwa, umwambie nini. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatembelea watu wengine wapo katika sakarat, na katika hayo ni katika hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda katika hija akamkuta Sa'd anaumwa, na namna alivyokuwa na Mtume alivyomweleza na mambo yalivyopatikana. Kwa hiyo sio mambo yafanywe fanywe kwa sababu ni kheri, we unaenda tu unaenda tu, la. Baada ya kuwa kheri inaweza ikawa ni sababu ya kupata makosa ndani yake.